Oza, pale Jigonge mwenyewe. Mimi nasema hii kuhusu mambo ya bursary. Nikiomba President Ruto hizo bursary tafadhali aweke kwa mashule, sababu kwa mashule ndio wanajua shida ya watoto. Hao wabunge wajuingi shida ya watoto mtaani. Wa mwalimu headmaster ndo anaweza jua shughuli ya shida ya mtoto penye iko. Hata MCA hajui shida ya mtoto penye iko. Mwalimu ndo anajua. Sasa ikikuwa kwa shule mu balance. Kila shule, kila maeneo mupeane pesa illegal. Pesa zinatoshana. Ndio mwalimu anajipanga na hiyo shule na pesa kwa shule ndio mtoto aweze kusoma vizuri. Lakini maneno ya mbunge inaletanga siasa. Wanasema ulikuwa unapigia mtu fulani kula, ulikuwa wa UDA, wewe huwezi pewa bursary. Wewe ulikuwa wa ODM, huwezi pewa bursary. Sasa hiyo kitu Ruto ukijaribu, Mr. President Ruto ukijataka kuimaliza, weka kwa shule hizo mambo ya bursary. Hata hii mambo ya hii viti ya umerep hii, sioni hata kazi yenye wanafanya. Hiyo kitu inafaa itupiliwe mbali. Inafaa tubaki hapa na senator, tunajua ndio wanachunga, hao ndio wanachunga pesa za county nini nini, hao ndio wanaangalianga, hao ndio wanapeananga pesa. Hao ndio watusaidia hapo mbele. Ndio tutaweza kuwa tuko sawa. Lakini story ati oh shule nini, maneno ya wabunge bursary iko na siasa mingi tu tena bado iko na kisiasa mbaya sana. Mpaka mwingine anaogopa kuendea bursary. Mimi naomba Ruto hizo bursary tafadhali weka tu kwa shule. Pia walimu ndio wanajua shida ya mtoto. Unapata walimu wengine, unapata mtoto ako na shida mpaka inabidi mwalimu pia anambuyia kaviatu kwa yani kwa ile roho nzuri. Kuna wale walimu roho nzuri, wananunulia mtoto viatu nini nini. Walimu ndio wanaweza jua shida ya mtoto bana, Mr. President, wazi.